Mwanamke akiomba saizi pesa ya kununua kijora, usipompa kuna kuja masharti kwenye chumba. Sikupi. Maana nini? Kwa nini unipi? Kwa sababu haujanipa pesa ya kwenda kwenye baikoko, haujanipa pesa ya kwenda kwenye ngoma. Hiyo inaharibu ndoa nyingi. Kuna mambo mengine pesa haifanyi kazi. Kuna mambo mengine pesa hazitende kazi. Kuna watu wana pesa lakini magonjwa yanawatesa. Kuna watu wana pesa lakini hawalali usiku. Kuna watu wana pesa lakini hawafanyikiwi kufunguliwa vifungo vya maisha. Pesa haifungui vifungo vya maisha. Pesa haileti ndoa. Pesa haileti mtoto. Lakini kinacholeta vyote ni Yesu Kristo. Amen. Ni Yesu Kristo. Amen. Bwana hufukarisha mtu. Bwana hutajirisha mtu. Huyo Mungu ambaye anayetoa utajiri ndio huyo Mungu ambaye anatoa umaskini. Sasa alama yako ni kumshukuru Mungu. Amen. Ninakushukuru wewe Yesu, kwa maana uliruhusu aibu ije kwangu, vile vile utaruhusu na mema ije kwangu. Ninakushukuru wewe Yesu, uliruhusu aibu ije kwangu, vile vile utaruhusu heshima ije kwangu. Action of the grace inafungua milango ya baraka kwa maisha ya mtu. Amen. Hauwezi ukawa masikini kipindi unaona mkumbuka Mungu. Yeye ndiye akupaye utajiri. Katika ulimwengu ambao tunaishi, mie tu ndo mtu. Kama mimi nakupatia kitu, ukinirudishia mabaya, mimi nakamata ile mazuri yote. Ile mazuri yote naigeuza kwa mabaya. Amen. Amen. Madhaifu yetu si wanadamu. Mabaya ya siku moja inafanyaka mtu asaulike mazuri ya miaka yote.